Tuweke mandugu zetu ambaye waliuawa na bandits kutoka Tiaty siku ya leo, CS Interior. Nasema courtesy kwa sababu leo bandits zaidi ya 60 kutoka pande ile ingine mwendo wa saa 7 na dakika 20 walivamia wafugaji katika sehemu ya Chemoe na Yatia ambayo walikuwa wamerudi kwao kwa sababu amani ilikuwa imepatikana na kuweza kufungua shule ya Chemoe na kufungua shule ya Yatia. Leo ile juhudi Mheshimiwa Rais alifanya pamoja na Kindiki imerudishwa nyuma kwa sababu ya uchochezi ya waziri ya Interior ambaye angetakikana kuleta usalama. Ni uchochezi, na hii maafa ni yake kwa sababu yeye leo alikuwa sehemu yangu ya Baringo North pale inaitwa Kambi ya Samaki, aliita chiefs yote, security team yote ya sehemu ya Yatia, sehemu ya Sangorok, all the formed units together with their armories, pamoja na ile kiparo zote walipeleka huko Kambi ya Samaki kwenda kulinda mtu mmoja ambaye amekuja kutuchokoza. Vile vile akachukua NBR yote ati wanaenda kufanyiwa vetting Bartabwa. Akawacha wananchi ya sehemu ya Tuluk sublocation na Yatia sublocation bila NBR, bila mtu yeyote ya kusaidia. Vile vile bandits yake wakapata ripoti ya kwamba NBR leo hakuna area, Kiparo hakuna area, askari hakuna area, wakakuja kuvamia watu ambaye Murkomen anasema wako na bunduki na tuna bunduki. Kama tungekuwa na bunduki tungejisaidia, hatungekufa namna hii. Sisi watu wa Baringo North hatuna bunduki hata moja. Bunduki ambayo tunategemea ni ya NBR pamoja na security ya serikali ambayo wako huko. So kwa hivyo madharau, uchokozi ambayo waziri na kiburi ambayo Mheshimiwa Murkomen alikuja kuchokoza watu ya Baringo North, mpaka sasa hivi tuko hospitali. Yeye mwenyewe angekuwa hii hospitali kuja kupokea hii maiti. Murkomen, hii maiti inaletwa hapa ni yako, kuja pokea na majeruhi. Mpatie matibabu hii watu, msaidie. Hata kuna wengine sasa hivi watapelekwa Eldoret. This is an affront and assault to the people of Arror, the people of Baringo North, where I am the member of parliament. We lived in peace. Huyu ambaye anakuja kutusi sisi hapa, Mheshimiwa Rais, wewe Mheshimiwa Rais, unajua ile bidii tulifanya na Kindiki mpaka tukaweza kufungua mashule yetu, mpaka tukapatia watu yetu chakula, mpaka tukapatia mbuzi, mpaka tukapatia ng'ombe, mpaka hata sasa hivi kuna chakula food for work, tunajaribu kufungua mabarabara yetu. Angalia aibu ya huyu mjamaa ambaye ulipatia kwa waziri, anaturudisha nyuma 100,000, na sio hapa peke yake. Angalia matamshi yake wakati watu ya Kipsigis waliuawa huko naitwa Ongata Baragoi. Angalia matumishi yake kwa huko Baragoi. Angalia matamshi yake kwa huko Laikipia, nini huyu Samburu. Angalia matamshi yake kwake huko watu ya Marakwet ambao wanaumia huko Kapen na Tot. Angalia matamshi yake. Sisi tulikuwa nafikiria tukipata mwenzetu kutoka nyumbani hapa atakuwa afueni, lakini hii ni disaster. Hii ni disaster, na tunaomba Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo tuko nayo na wewe na taifa ya Kenya, this is not a minister for internal security. Mtu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo ingine, lakini sio waziri ya usalama. Sisi tumeweza kuunda usalama katika sehemu hii. Tumewahi kupigwa tangu 1977 mpaka saa hii, lakini hebu leo Murkomen anasema sisi tumejifundisha bandit watu ya Baringo North saa 12. Hebu angalia leo hii watu ambao wamewawa Yatta na Chepkesi na Chemoe hapa walienda Tiaty au watu ya Tiaty bandits walikuja Baringo North?
Walikuja
Na, yani nani alienda kwa nani?
Nani ameenda kwa nani? Kama sisi ni tumejifundisha kwa bandits saa 12, nani ameenda kwa nani? Si ni bandits yako ambayo walijifundisha banditry kutoka saa 10 na kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa 12 mpaka saa 11. Sisi we have never attacked any community. Uniulize hata mbuzi moja au ng'ombe moja ambayo watu ya Baringo North ambayo kwenda kuleta. Sisi ni watu ambayo tunapenda amani, tunapenda masomo, tunapenda development. Kuja angalia ile vitu nimefanya kwa mwaka 2 kwa Baringo North huko Saimosoi kama mbunge. Kuja angalia mpaka tumepitisha watoto ambao wameenda university katika Baringo North 1803 ambaye haijawahi kufanyika. Ni kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya ya maendeleo. We have no time for war. It is you who has brought us war. Keep up Baringo North and keep up Baringo. Kama uko na sycophants yako ambayo wanakufuata na kulambalamba, sisi watu ya Baringo North kutoka leo hatutaki.
Kabisa.
Hatutaki.
Hatutaki.
Hatutakulamba.
Ni kweli.
Hatutakulamba. Mimi sichachaguliwa na mawe, nilichaguliwa na watu kuwakilisha.
Ni kweli.
Na hao MCAs, huyu MCA huyu amepoteza watu ya klani yake, wale macurui sasa ambayo wamekuja hapa. Wote karibu wanne ni kutoka familia ya huyu MCA ya Saimosoi.
Familia yangu.
Ni familia ya pastor mwingine yuko hapa. So kwa hivyo my friend, kama ulizoea kusengenya watu na kufanya upuzi, huwezi kufanyia watu ya Arror, mimi nikiwa mbunge yao. Tutaminyana na wewe usiku na mchana. Awache ujinga na ya kuchezea watu hapa. Kipsigis wanalia. Kwako wanalia. Samburu wanalia. Kasipul Kabondo MP na wao mchana. Sasa kama hata Wajir na huko nalia. Kama ingekuwa waziri katika nchi zingine ambayo imeendelea katika dunia angejiuzulu. Angejiuzulu. Lakini tunaomba rais, kwa sababu hata wewe rais kweli kumbe umeona huyu jamaa awe sana na kazi. Ulipatia barabara akaenda kununua masaa na kurandaranda na mishipi na kufanya kuharibu maneno ya barabara. Ukafukuza sports, akaenda sports, akaenda kufanya vituko. Ukatuma tena ati kuje security. Tukafikiria atasaidia hapa. Sasa ameangusha. Sasa huyu atatransfer wapi tena? Hii ni kwenda nyumbani tu.
Aende nyumbani huyo mtu. Huyo mtu aende kupanda mahindi.
Hii aende tu. Sawa. Ya para keka.
Kuna kitu moja mimi nataka niseme. Nataka niambie hawa.
Agastara.
Kuna kitu nataka niambie nyinyi. Kuna watu wenye wameshikwa hapo saizi wako kwa DCI na ni NPR.
Yes, NPR ambayo anahangaisha.
Tunataka tuende huko kesho.